Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuendelea katika darsa yetu ya kitabu cha Bidayatul Hidaya cha imamu mkubwa mutasawwif ambao kwamba ni Imamu Ghazali Abi Muhammad Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, katika kitabu chake cha Bidayatul Hidaya. Tukiwa leo tumefika katika mlango wa kuelezea siku kama leo adabu libas, adabu ya kuvaa. Uislamu umeeleza kila kitu kina adabu yake, kina akhlaki yake, kina mila yake. Kuna kila aina dua za kuingia, za kutoka. Twafundishwa mpaka namna ya kuvaa nguo. Ndio Uislamu ni dini ambayo kwamba inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kama dini ya Uislamu. Atuambia fa idha labista thiyabaka, ukivaa nguo yako, fanwi bihi imtithala awamirillah. Tushasoma hilo, fuatisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu fi satri al-awra. Leo ni katika samahani, ni adabu dukhuli al-khala. Leo ni katika adabu ya kuingia al-khala. Khala kwa lugha sasa inaitwa al-hammam, choni. Mpaka namna kuingia choni Muislamu yuwafundishwa aingie vipi choni. Leo utasikitika, utamwona Muislamu yuingia choni hajui, aingia kama wale jamaa wengine wanaoingia kina jamaa amalan. Yani yatekana mpaka ukiingia choni ule mtu akikuona avutike bila kuambiwa asilimu, yeye mwenyewe aseme ah, hii ni kweli ni dini. Hawa mpaka namna kuingia choni wana mila yao, wana desturi zao. Sikizeni hapo kwamba tunavyofundishwa. Atuambia fa idha qasadta baital mai, watu wafika ita hivyo, jina lingine linaitwa baitul ma. Ukikusudia kuingia baitul maji, nyumba ya maji, maanake pale ukenda ni maji tu, ima ni kutamba hadathi kubwa au ndogo, au ni kuoga. Fa idha qasadta baital mai, ukikusudia sasa waingia chooni, kilugha yetu ni qadha'il haja, kwa kukidhi haja zako. Faqaddim fi dukhuli rijlaka al-yusra, ukiingia choni ingia na mguu wa kushoto. Na hapa tufahamishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kadhaa kadhaa, kila mahali ambapo kwamba si pa kumridhisha Mola, ni pachafu pabaya, basi ingia na mguu wa kushoto, na ukitoka toka na mguu wa kulia. Na kuna falsafa yake ya ndani sana ukiingia, yani kama mahali pa madhara, basi ukiingia na mguu wa kushoto hata yale madhara hayatukudhuru. Ile jambo lilopangiwa baya pia Mwenyezi Mungu atalipeperusha ule mguu wenyewe na falsafa yake. Kwa hivyo na chooni ukiingia, ingia na mguu wa kushoto. Wa fil khuruji, na katika kutoka chooni, rijlaka al-yumna, tanguliza mguu wako wa kulia. Wala tastashib shay'an alayhi ismu Allahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usifuatanishe kitu chochote kenye jina la Mwenyezi Mungu. Yani usiingie chooni na huku una jina limeandikwa Allah au imeandikwa Muhammadu Rasulullah, si katika adabu. Kuna vitu vingine ni adabu, kuna vitu vingine ni lazima. Au ungeenda kitabu cha dua chooni, au mathalan kofia yako imeandikwa Allah na Muhammad ama la ilaha illa Allah, pia usiingie nayo chooni kofia kama ile, si katika adabu nzuri. Na wengine wakwambia mpaka zile zitabu za dua, si kwamba ni lazima, lakini ni katika adabu. Kuna vitu vingine ni adabu, ni hishma. Mwanachuoni alim akifanya kama hilo jambo lake huwa ni dhambi kubwa, ona yeye amemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanachuoni mara nyingine zile vitu vidogo vidogo akivikosea tu, basi yeye huona amefanya jambo kubwa mbele ya Mola Subhanahu.
Mkao tu ukakaa ndani ya msikiti ukakaa vibaya, basi yeye una chooni unaona ni aibu kubwa sana mbele ya Mola. Mimi Mola hapa niko katika baitu min buyutillah. Leo za kumwona mtoto mdogo ankuja msikitini aketi kitini tu, hana maradhi na chochote, na iguu ameleka juu, habari hana, na mzazi wake kwa hapo. Si katika adabu zile. Na adabu mpaka ufundishwa, mtu hakulina adabu. Adabu mpaka ifundishwe ile akhlaq. Kwa hivyo wala tastahib shay'an alayhi ismullahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wala tadkhulu hasira rasi, katika adabu. Si lazima watu wengine huingia kama kawaida. Usiingie choni na kitwa wazi. Ukiingia choni kichwa chako umekifunika. Mimi nilikuwa nikimuona mzazi wangu wakati ule sijui, basi akiingia choni babangu mzazi mpaka leo ufinika hata kama kitambara nkachifu akakeka juu kitu. Lakini watu wa zamani, wazee wetu walipokuwa wakisoma walikuwa wakizifuata zile zitu, kuliko ambao kwamba watu wa sasa wana elimu nyingi, lakini waweza kumuona mtu hazifuati hizi vitu vidogo. Wala hafir kadamaini, wala usiingie miguu chuma. Kwa nini? Sasa wanazuoni tueleza maana ya kuambiwa ufinike kitwa, waisemekane katika ile falsafa wanazuoni nasema kile kitwa ukikifinika, basi mwanzo kitu cha kwanza, kama wewe ukifanya haja ile kubwa, ile harufu haingii, haishiki kwenye zinyele. Mara nyingine ukawa haja zako pengine siku 3 4 5 hujapata choo, hunuka kweli. Ukitoka hata kama umejiosha vipi jamaa, usikie harufu mpaka msikitini. Sasa wakwambia ukifinika kile kichwa chako kisawasawa wewe, basi hazingii. Na wengine wasema, wanazuoni wengine wasema kwamba kile choo zidi kutoka. Hizo ni elimu za ndani sasa, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana kwamba kila akiingia chooni yeye hufunika kichwa, ndio ikawa sasa si lazima, ni katika adabu. Jamaa katika kuchunguza uchunguzi wa ndani wakaona kwamba Bwana Mtume afanya hivi. Sasa watu wa sayansi wakashika elimu zao, watu hawa katika kwa nini Mtume afunika kichwa, na Mtume afanye jambo isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mola. Wengine wakasema kuna shetani aitwa Alwalhan, huyu akikupata choni na sana yeye humwangalia mtu kama kichwa chiko wazi. Akikupata yeye pale ndio utamwona mara nyingine mwanadamu akitoka chooni haitambui tena. La ile kusema atasema nsukumizwa nini, kumbe ni kukosa yenyewe yale maadili na zile adabu. Na ule shetani ambao kwamba anakuingia sana ni ule alwaswas, min sharri alwaswasi alkhannas. Kwa hivyo hukufanya wewe kama hufuati zile adabu ukapenda kukaa choni sana. Kule kukaa choni sana pia ni madhara, kwa sababu zile harufu za mikojo zile zote uzivuta wewe. Sasa wenyewe wakwambia ingia haja kwa kukidhi ile haja, ingia choni kwa kutumia ile haja yako, wala usitezeteze, wala tabath, wala usitezeteze, wala tandhuru ila farajika, hata tupu yako usiangalie, sababu itakupelekea katika shahwani, matamanio, utateza nao, au wewe uketi, ama wengine wameingia chooni usoma mpaka gazeti siku hizi. Jamaa usikia raha kule, kila zikitoka zile usoma na gazeti, wengine usikiza na simu. Sasa zote zile ni shetani wafanya kazi yake. Kwa hivyo ukiingia kitwa wazi ni hivyo. Na miguu chuma, kwa nini wakasema kwamba miguu chuma? Ukiingia miguu chuma mara nyingine utakuja kukanyaga najisi, pengine mtu amekitumia choo vibaya. Wewe ukiingia ukakanyaga kitakuaffect, kitakudhuru katika mwili wako. Pengine choo chake kile kimekaa unakwenda kukanyaga wewe, au mikojo kutia maji vizuri, zile bakteria zitakuingia katika miguu, na kuna bakteria nyingine zikiingia, ungalia ile damu yako ikiwa ni hafifu, mara moja ukadhurika. Muda ukaona umefurafura maguu, muda ukaona uipara tu, watafuta dawa nini, kumbe umekosa kufuata zile ada. Ndio utaona mashallah, sisi tukiinukia wakati wetu majumba yetu yote vyoo vyote baikwa champali nje pale, baikwa viatu. Sasa ngaa hakuwezekani tena, sasa matiles mambo yamebadilika, lakini vyoo vya zamani ilikuwa lazima. Na sisi tukiinukia tunaona mpaka zile zibao, viatu vya mabao vile, sisi tumevishuhudia vile vikiwekwa viatu vya mabao ili mtu asipate kuteleza, wakiingia chooni wale wazee na wakitoka kwa adabu. Kwa Kwa hivyo kwa falsafa ya miguu chuma ni hivyo, mara nyingine unaweza ukaibeba ile najisi. Na sana Imamu Ramli asema mara nyingine huudhiwa na jini haswa. Ndio utaona mara nyingine sana mtu ameingia chooni, akitoka chooni ndio amefanya bardi. Mzima ameingia chooni ndio akitoka pap, bardi imemeoga, bardi imemtugua. Sasa hujui zile athari zilizoko pale ndani ya kile choo. Wakul inda dukhuli, na useme wakati wa kuingia chooni. Kila kitu kuna dua. Ndio kaambia adduau silahul mu'min, hizi dua ndo silaha za mu'min. Useme nini? Bismillahi a'udhu billahi minar rijsi najis. E Mola, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na uchafu wa najisi. Alkhabithi, mchafu. Almukhbithi, mwenye kufanya uchafu. Nani huyo almukhbithi, mwenye kufanya uchafu? Utaona pale mbele ashaitani, ni huyo shetani arrajimi, aliofukuzwa peponi, yani aliokalia mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dua kuingia chooni. Allahumma inna a'udhu bika, ujilinde kwa Mwenyezi Mungu min arrijsi najisi alkhabithi almukhbithi ashaitani rajim. Angalia Uislamu umekuwekea mambo. Kwa hivyo wewe 100% kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu huwezi kudhurika ndani ya kile choo, kwa sababu ushajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Wa indal khuruji, na wakati wa kutoka choni useme dua hii, ghufranaka, msamaha ndako wewe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema lillahi za Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba adhhaba anni ma yudhini, ameniondoshea mimi chenye kuniletea udhia mimi. Nkipi chenye kuleta udhia? Ni kile choo. Dua ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kile choo lao hakitoki. Wewe hujui raha ya kutoka choo. Wewe ukaona unkwenda pale ukasikia raha, umpigwa na tumbo lako mahala ukasikia raha, umezitoa za kutoa, lakini hujui ile raha yake, tabu yake kile choo kitakapokuwa hakitoki. Sasa uangalie mtu anavuta tata, tambua, mlete mnuka uvundo, mtafutie nini, mtafutie hichi, kila dawa utapewa wewe, mlete Sprite labda zitatetuka ndani, lakini kikiwa kimefunga kile choo utamsikitikia ule mwanadamu. We mwenyewe ukimwona ile hali aliyo halisi, matozi yatakutoka, yatafuta choo tu kitoke ndo asikie raha. Na wangapi mara nyingine wanadamu hufa kwa choo tu hakitoki. Choo kimeziba kimeziba, kila kifanywa, kipelekwa hospitali, kipigwa bomba, hakitoki. Yule mwanadamu ashaelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo hapo mwanadamu ndio Mtume akatufundisha dua, umshukuru Mola, ghufranaka, msamaha wako wewe mwanzo utangulize, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha ma yudhini, kinacholeta udhia mimi, wa abqa alayya ma yanfauni, amenibakishia chenye kunufaisha. Kile kilobakia ni manufaa, upate afya uendelee. Kadhalika mikojo, wangapi wakabona mikojo mpaka wapelekwa Moshi, mpaka wapelekwa wapi? Mtu hata maji hatamani kunwa, mikojo hayatoki, utakunwa vipi? Kila ukinwa utaka kukojoa, na ukitaka kukojoa waumwa. Mtu akitaka kutolewa mikojo, basi utukulwa pipe ikatiwa katika ile nafsi yake mwanamume, ambao kwamba tundu ndogo ile ikatoa pipe kubwa, uangalie ule utungu, usikize mtu anavyosikia ule utungu. Kwa hivyo wewe ukipata kitu natural kikawa kimetoka kawaida, yatakana mshukuru Mola, shukrani kubwa sana. Mwenyezi Mungu amkupa afya, Mwenyezi Mungu amkujalia umekwenda chooni vizuri. Ndipo pale chooni ukiingia, angalia lile lilokupeleka ndani. Wayambaghi, yatakikana an tuidda nabal, uandalie nini? Mawe ama nubal, mawe wakati wa nyuma. Na hapa tukibadilisha kabla kadhaa haja, kabla kukidhi haja. Sasa atakayoandalia nini ukiingia? Maji. Leo umeingia chooni, mwanzo angalia maji kutoka.
Sio mpijwa na mtumbo wako, ukiingia kule hakuna, ukafanya haja zako, ukimaliza maji hakuna. Sasa mpaka kupiga mayowe kule chooni. Sasa waita huyu na lete maji unani, na jamaa akifika pale wasikia maharufu, maana zimetakana takana kule. Ndio fiqihi wenyewe wakwambia na adabu wakwambia, mwanzo angalia maji yapo, mimi naingia mahali maji yapo. Hata kama kuna mfereji, mifereji yetu ya kuazima siku hizi, haya maji kiserikali ya kuazima si mia filmia, hele kisima, fungua maji. Na haya kisima pia tunayotumia tumia spaki, spaki zikikataa maji nao hukataa. Kwa hivyo hakikisha pale kwenye ndoo yako maji yapo ya kunitosheleza mimi. Wala tastanjia bilmai fi maudhi alhaja, asitambe na maji katika mahali pa kukidhi haja. Kwa nini amesema hivi? Usitambe na maji katika mahali pa kukidhi haja ikiwa yale maji hujaandalia. Yaani maana yake maji pia si kidogo, ikiwa haja yako kubwa. Wantastabria min albauli, ajikamue kutokana na mikojo. Ajiepushe kutokana na mikojo, samahani. Wantastabria, ajiepushe min albauli, kutokana na mikojo, bitanahnuhi, kwa kujikohoza ile ama jikamua, wanathru, ama na kujikamua, thalatha, mara tatu, ambao kwamba sisi labda tuona ni wazee tu, la hata kijana afanye hivyo, kwa sababu kujiepusha na mikojo mwanzo ni bora zaidi. Manake mashimo yetu ya sasa sana ni ya kuketi maflashi, le shimo la kukalia yale maji yako ndani bado kalitohara, lakini akiingia haja yako yakikurukia huwakwisha wewe pale kuzima ulipokaa kumezee kutapaka nini najisi. Mikojo kama kadhalika kitoka kwa nguvu, ni haja umetoa maji akakurukia, basi utakuwa utakaojiepushe sana. Ndio pale ukiingia choni uangalie lile lako, usafi ndio muhimu sana unaotakana kwako wewe. Wanathri, na ujikamue thalatha, mara tatu, yani ujikamue ili kile kiliobakia ndani kitoke, kwa sababu mikojo yakibakia ndani yatakuletea madhara. Ndio kwamba ujikamue ili usipate madhara. Wa biimrari lyadi lyusra, apitishe mkono wa kushoto ala asfali alqadhibi, katika chini ya uume wako, ule uume, ile nafsi ya mwanamume na mwanamke anao kujikamua kwake, ile nafsi ya mwanamume baada ushajikamua mara tatu, waishika ile pipe yako ama ile nafsi yako, waipitisha kwa mkono wa kushoto, moja, mbili, tatu, waikamua mpaka hakikisha imetoka kile kilichobakia ndani. Nini? Kwa sababu kikibakia, kama tulivyotangulia kuzungumza, kitaleta madhara. Wa in kunta fi saharai, ukiwa makawandani, yote fiqh ya kueleza wazi. Sasa umekwenda makawandani, wenda zako safari za Lamu, ndiye katika haja imekushika, maji pia ni hayo hayo hakuna. Sasa waenda kufanya haja, ufanye nini katika makawanda? Fab'udi an uyuni nadhirina, kalia mbali kutokana na macho yenye kuangalia. Usiwe kama ule msemo wa Kiswahili asema mgongo wake msitu wake ni mgongo, msitu wake ni mgongo. Yani wewe elekea huku toko nyuma sawa sawa, wewe mwanamume na mwanamke kote sawa sawa, hata kama uko mbele za watu tende tu. Hili ndio lile lilopitikia kwamba vyuo vya sasa vilivyojengwa vijengwa Kiyahudi. Ukiwa safiri nenda zako Nairobi, umeshuka katika mahoteli, utamwona kila mtu hunyonga pale, huyu yuko kwa nafsi yake, huyu nafsi yake, na jamaa zungumza hata habari hawana. Kwetu si adabu zile, ile mila mbovu sana. Maukojoo ukiingia pale. Sasa sisi ni watu lazima tujitunge, mpaka uangalie kuna maji, hakuna maji, basi ukifanya nje basi ujue kwamba mimi sitoswali zinguo mpaka ziwe tahara. Wabifabudi anil uyuni nadhirina, watu wasikuangalie. Na hili tokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikwenda mahali katika jangwa, kila kitaka kumfanya haja au na hawa wataniona, hawa wataniona. Kuna maswahaba Basi akaenda mahali mbali kidogo, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muujiza yake akamletea kichaka chikaja hivi mti na mti mmoja ukaja hivi, kamstiri bwana mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akafanya haja yake, sababu huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio hadithi hii watu wakaipokea, maswahaba akaipokea kwamba ukifanya haja uko katika makawanda, basi jaribu juu chini upate. Wastatir bi shay'in wajadtahu, ikiwa hukupata kitu chochote, angalia hata kama kituka kidogo, ni mti mdogo umea, ujistiri tu usionekane ule mwili, ufanye haja zako pale mpaka umalizike. Tufundishwa namna ya kujistiri. Wala takshifu aurataka, wala usifungue tupu yako kabla intihai, kabla hujafika ila mawadhi aljulusi, mahali pa kuketi. Yani wewe sio wenda kufanya haja zako basi nguo zote umezivua mbaki uchi. Haina neno, lakini katika adabu, ngoja pale mpaka pale ufike mahali, kisha utiririshe nguo yako ufanye haja zako. Kwa nini kafanywa hivyo? Lau kumetokea mnyama, kumetokea mdudu, wewe mara moja kuzipandisha tu, au umetukua nguo zako zote umezitungika pale, mwida ametokea mnyama, itabidi utokee tupu. Kutoka tupu wewe huna la kufanya. Lakini ona hizi zote zina falsafa yake. Kwa nini weke nguo hapo? Wewe kila mahali kwa mustaidi, umejiandalia kama mwanajeshi, waweza kutokea jambo lolote hapo, katokea mnyama au kasikia mtoto amefanyika hivi au kasikia hivi na vile. Kwa hivyo mpaka wala takshifa aurata kabla intihai ila maudhi aljulus, mahali pa kuketi hapo makawandani. Wala tastakbili shamsa wala alqamar, ukikojoa makawandani, ukifanya haja makawandani, usilekee jua wala usilekee mwezi. Wala tastakbili alqibla, wala usilekee kibla makawandani. Lakini chooni kwako hata ukielekea kibla haina neno, kwa sababu kuna haid, ukuta na wasiwasi. Wala tastadbiraha, wala usipe maungo kibla. Yani maana yake hili haitakikani huko, yani hii falsafa hii maandishi yaliyoandikwa hapa kwamba usikojoe kama hakuna tuka, yani angalia mahali popote, hata kama kuna kiukuta kidogo ujizibe. Ukijiziba ina neno hata ikilekea. Wala tajlisa fi mutahaddithi nnas, wala usiketi katika mahali watu wazungumza. Watu wajua hapa ni maskani yao, kijiwe, huja akazungumza kwenda kukojoa pale, si katika adabu. Watu wakija pale watakulani, mbona maskani yetu leo nuka mikojo leo, nani kuja kukojoa hapa? Si katika adabu. Watu wenyewe waketi hapo, ndo pengine wapumzika, ndo kuna kivuli kizuri, pengine huko ndo kafanya shughuli zako. Wala tablu fil ma'i rakidi, wala usikojoe katika maji yalitoama. Ndio haya yote unavyoelezwa hapa katika sheria, ndio ukiona jamaa wanavyofanya utasema hayawani tu hawa, sababu wewe hukuwa hayawani, umesoma. Kama wewe pia hukusoma ungelikuwa kama wao. Maanake wale jamaa hujikojolea tu, akishikwa na mkojo mahali popote, atataka kwenye kibla hapa, akaona ni ukuta, kuna mtu akaangalia huko, kuna mtu akafanya haja zake. Na mwanamke kama anampandisha nguo yake, hata wenyewe hawana haja ya kutamba, wenda zao tu. Lakini sisi Uislamu tumefundishwa, ndio kwa hatunuki sisi Waislamu. Watu watatangamana ndani ya haji milioni 5 kama safarini 5 milioni watu wako, hakuna hata mmoja msikizaye mwenzake kwamba yuanuka, kwa sababu ule usafi ulioko. Watahta shajarati almuthmirati, na chini ya mti wenye matunda. Usiende kukojoa kwenye mkunazi, watoto wakipita kutukua kunazi, wengine hata kuziosha maskini aoshe, wakiona madukue mazuri haya, kutukua hula tu hula, kumbe jamaa huja wakaletea marashi yao kenda zao. Kwa hivyo haifai. Wala fil juhri, wala katika tundu. Ukaona tundu ukasema hapa basi nimepapata, wata nikojoe tundu, nyumba ya tungu, utawaudhi. Mara nyingine majini, mwenyewe atakubali mtu mvundie nyumba yake. Ndipo pale mara nyingine mtu akafanya mambo yale, kisha akapatikana na za kupatikana, kila kifanywa tiba hafanyiki, kumbe alikwenda kuudhi watu yeye. Sasa wenyewe umemtia adabu. Kwa nini wewe unkosa mahali paka hapa? Au mara nyingine chini ya miti mikubwa wewe ukaenda kufanya haja zako, pengine wenyewe wako hujui. Kwa hivyo kule kujitunga falsafa hizi, mambo mingi hayatakupata.
Wahadhari al-ardha sulbata, tahadhari ardhi ngumu kama hizi zetu zote, vyoo vyetu sasa zote zimekuwa ni ardhi ngumu. Zamani ilikuwa ni ukiingia vyooni ilikuwa ni udongo tu, kisha na shimo basi, na mashimo zamani ilikuwa ni ile fwapa atilia mpaka hiyo ifike. Sasa ngaa mambo yamekuwa mengine. Kwa nini tahadhari? Akwambia tahadhari kwa sababu yale tatuko zikikungia kwenye maguu, na kama ukuweza kusafisha utakuwa mbeba najisi wenda kuswali, takuwa wewe ndio takuwa ile inna amata adhabil qabri minhu. Mtume asema wengine watu wengi waadhibiwa kwa kaburi kwa sababu ya nini? Ya mikojo tu. Mkojo kwake pengine hajikohozi, hajikamui inavyotakikana. Wahdhar al-ardha sulbata wa mahabbi rihi, na mahali pa kuvuma upepo. Mahali pa kuvuma upepo ukikojoa mwenyewe utajua, ukifanya haja zitakuingia mwenyewe sababu ya upepo mwingi. Sasa lazima utahadhari. Ihtiraza min arrashash, watahadhari na zile nini, tatuko za mikojo zile kurushiwa rushiwa. Ndio hiyo ni kauli sallallahu alaihi wasallam, inna amata adhabil qabri minhu. Hadithi hiyo mpaka ile Imam Muslim asema, amma innahuma la yu'adhibani wama yu'adhibani fi kabiri amma ahaduma fakana yamshi fi namima. Asema kuna watu wawili waadhibiwa, hawadhibiwi kwa mambo makubwa. Hadithi imepokewa na Imam Muslim, Abdullah bin Abbas asema mmoja alikuwa akienda kufanya udaku, kutongeleza watu, usabasi, yeye apenda kutupa maneno huku atie huku, wataadhibiwa kuanzia kwenye kaburi, mbali adhabu ya huku. Na wa pili asema fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri kwenye nini, mkojo wake. Wataki fi julusika, twafundishwa mpaka namna ya kukaa. Nategemea katika kuketi kwako, ala rijli yusra, mguu wa kushoto. Nafikiri kila mtu ajua mguu wa kushoto tegemee, lakini sasa ni mambo mengine. Hizi kwa zote ni katika nini? Ni katika tiba. Kwa nini Mtume asema hivi? Tegemea katika mguu wa kushoto. Asema kitu cha kwanza, subhanallah, Mtume alikuwa tabibu la atibba. Asema mwanzo ni maradhi ya maini, yani hupati na maradhi ya ini ama figo ama moyo. Kwa nini asema kule ukitegemea pale mahali ni ndio kibofu cha mikojo kile, wakikamua chamalizika chote yale mikojo yatoka. Na figo ikipatikana vile kile ukikojoa ile figo huzidi kusafishika na ile ini huzidi kusafishika, maana ni mkojo yote ikitoka ile ini wa haliharibiki. Ndio hapa akasema lianna dhalika ashalu li khuruji alkhaji marahati aladha, tena zile ziungo usikia raha sana. Arraisiyatun kalkabidi, kama ini usikia raha ukifanya haja kama ile na ukitegemea. Lao kama waweza kuingia choni haja kama hiyo, hata kama ardhi ngumu mwenyewe ukajitunga wakatokojoa ukategemeza, ni tiba kabisa, wewe wafanya tiba kabisa. Wala tabul qaiman illa inda dharura, usikojoe kwa kusimama isipokuwa kwa dharura. Kukojoa kwa kusimama, naam, Mtume aliwahi kukojoa kwa kusimama sallallahu alaihi wasallam, lakini nini? Kwa dharura. Kila dharura alipokea. Hapa sema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya manao min alqu'ud, alikuwa na maradhi yamemzuia asiweze kuketi, hawezi kuketi siku hiyo, ikabidi kuja kusimama. Wa pili asema la, alikuwa ana aumwa na mti wa mgongo, hii waj'u sulbi hunu. Mtume alikuwa anaumwa akakojoa kwa kusimama, kama ni dawa. Hata matabibu wetu sasa neno kama hilo wamelifuatilia wakaliona ni hakika ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu akawa na maradhi ya maguu maguu ama ana maradhi ya kuumwa miti ya migongo, basi ajaribu, wala tutoe ruhusa basi kila mtu akawa hukojoa kwa kusimama tu. Hala hasha. Na wale watu wazima, ama mtu ana maumivu maumivu, basi akojoe kwa kusimama, ajaribu mwenye tajribatu fi tariqi iswaba, kujaribu ndio kupata, ataona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa na wanazuoni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukojoa hivi kwa sababu alikuwa mwana uti wa maungo, na hii ndio ni ada asema hapa katika Sherehe. Wasema hadha alikuwa adatul arab, walikuwa ni ada wa Arabu, wakiwa wagonjwa, wakiwa umwa ukojoa, basi wao na wakaona wapata shifa na wapata raha. Wengine nasema la, alikuwa alikojoa kusimama Bwana Mtume sallam, alikuwa kuna najisi nyingi pale, akakojoa akaona mingi kaa najisi tani wajma fi istinjai baina istimali alhajar wal ma, kusanya baina kutamba katika kutumia mawe na maji. Mpaka leo Yemen kule, ukiingia Yemen mpaka leo utaona umewekewa mawe na maji. Mpaka leo Yemen fiqhi kwao, alfiqhu yamania, Mtume alisema sio fiqhi kwa Yaman. Kitaka fiqhi wewe angalia kitabu za Yaman. Mpaka leo wafuata ile ile. Lamu tuliona sisi baadhi ya nyumba, sasa hakuna tena, sidhani kama kuna nyumba namna. Kila ukiingia utaona mawe umewekewa pale, ukimaliza yale mawe yatupwa, wenyewe wakija kama vile yanavyotoa maji, yajazwa maji na mawe pia huwekwa vile vile. Fa idha aradta al-iktisar, ukitaka kufupisha, ala ahadi ma, kwa moja hizo mbili, falmau afdal, uzuri utambe na nini? Maji. Maji kwa ufupi ndo huondosha najisi vizuri sana. Wa idha iktasarta ala alhajar, na ukifupisha kwa jiwe, fa alayka an tastamila thalathatu ahjar, ukitaka kutumia kwa mawe sasa kufundisha, basi hakikisha mawe mangapi? Matatu. Munashifatin, yamekauka tena lile aini kwa ile najisi kitu yenyewe. Tamsa, upanguse biha mahali najwi, mahali pale pakutamba, mahali najwi pale pakutoka ile najisi pale ndio inaitwa najwi pale. Kwa hivyo munashifat imekauka, lile aini ile yenyewe. Kwa nini ikauke ile aini yenyewe? Kwa sababu ukitamba kwa mawe najisi ikiwa maji maji, badala ya kutamba utapakaza. Kwa hivyo ikiwa najisi maji maji, hakikisha ukae mpaka ikauke, kama hakuna maji isipokuwa mawe, kisha ndo uanze kutamba kwa mawe. Na jiwe la kwanza utalianza kama upande wa mbele mpaka nyuma. Jiwe la pili kuanzia nyuma hivi utaanza pale utafuta. La tatu liwe pale penye kutoka najisi tu. Au katika fiki andika jiwe moja liwe na nta tatu. Basi uanze ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini ikiwa upakazika na huna budi hukutulia pale, maana katika kwenda haja katika fika fundisha nyingi mpaka ukae vile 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 ulivyochutama, ulivyokaa kama ulivyochuchumaa vile vile. Lau utainuka tu kwa hizi zikiambatana na ile najisi huambatana, itakuwa jiwe alifanya tena kazi hapo, utaleta kazi, itabidi maji ama sasa ni karatasi nini, lakini sasa kutakuwa na kazi usafishike pale mahali mpaka kusafishike. Nafikiri tumefahamu. Bihaithu, kwa namna la tanqilu najasatu mawadhiha, isinakilike najisi mahali pake, yani siondoke pale pale ile najisi. Ndipo pale ukwambia ukiingia choni angalia lile kupeleka choni. Mimi nipeleka choni ni haja, basi nimalize hii haja yangu nitoke. Sio ile Mayahudi akiingia choni utaona akiingia choni piga mbinja nini nini, sababu hawana dini. Sisi tuna dini. Wakadhalika tamsahu alqadhib, utapangusa ile kadhibu yako uume wako, fi thalathati mawadhi, mahali patatu, min alhajar, kutoka na jiwe. Fa in lam yahsul alinqa'u bi thalathati, ikiwa haikusafishika kwa mawe matatu, pengine mpakazika na hakuna maji isipokuwa mawe, basi ongeza mawe matano, fatamim khamsatan au sab'atan au tis'atan au 11, fa inna Allaha alwitru yuhibbu alwitri. Enda tu mpaka kusafishike. Na hili lazima ujue, kwa sababu unaweza kwenda mahali hakuna maji kwa dharura za ulimwengu zinavyokwenda, mida watu wapigana, mida nini. Sasa hizi ukifundishika, ukizielewa zitakuja kukufaa wakati wa dharura. Manake mtu kama hajui mambo haya, utamuona watu wameingia kwenye magari, watu wote wanukizana, sasa hawajui kutamba. Falitaru mustahabun, kufanya ile hesabu isogawanyika imependekeza zaidi. Walinqa'u, na kusafishika pale mahali wajibu, ni wajibu pasafishike. Wala tastanji illa bil yadi yusra, usitambe mpaka kwa mkono wako wa kushoto. Haya mikono pia imewekwa na kazi yake.
Tambia ni mkono wa kushoto, kukula ama kunwa hakikisha ni mkono wa kulia. Wakul, na useme sasa. Utafundishwa, ushamaliza haja zako, indal firaghi min alistinjai, ukimaliza kutamba useme dua hii. Na hii dua lao tutaileta kwa watu wingi, basi mambo mingi tutakuwa tuko sawa, lakini wingi huja tukaghafilika, wengine waijua, wengine hawaijui, wengine udharau tu, haina haja ya kusoma. Lakini dua kubwa sana, mtu atakasiwani. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi. Unafiki ni kitu kibaya sana ndugu zangu. E Mola, utahirishe moyo wangu kutokana na unafiki, siwe mnafiki. Maanake Mwenyezi Mungu atuambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, bako chini zaidi ya shimo la moto kuliko hao makafiri. Na si wakati wake kumtaja mnafiki sifa zake, na kwa darasa lingine hilo, lakini kila mtu ajua ni mwenye itikadi mbovu, ni fisadi, ni mtu ambaye amekuwa tishahwia walghadhabia, hasira zake mbovu sana, shahwa zake za mtusa mipaka, katika unafiki, yafanya madhambi waziwazi, hajali, kisha ufanya yeye Muislamu. Basi useme Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, e Mola utahirishe moyo wangu kutokana na unafiki. Wahassin farji minal fawahish, hifadhi tupu yangu kutokana na machafu. Dua kama hizo utakazokuziomba kuna saa ya kabuli na saa ya ijaba. Mwenyezi Mungu atakukinga kwa sababu kila kitu ni yeye Mola. Wewe ujitahadhari na yeye Mola mwenyewe akupe msaada wake. Wadhluk, tukimaliza asema sugua. Angalia tunavyofundishwa sisi kuanzia wakati wa Mtume mpaka sasa yatumika hivyo hivyo. Wadluk, sugua yadaka, mkono wako, baada tamami istinjai, baada kumaliza kutamba, bil ardhi, kwenye ardhi. Zamani alikuwa ukiingia kama vyoo nilivyosema ni ardhi, ukimaliza kutamba ule mkono wako utakuwa haunukii, hunuka, unakunuka na kunukia, haina haja usikize harufu, wewe sugua tu kwenye ile ardhi yako basi, kisha uoshe, harufu itakuwa inakwenda, kwa sababu mtanga yaondoa mara moja, wewe mwenyewe muumba na mtanga. Au bihaiti, zamani kuta kama zile kuta za Amu, ama ukienda kule visiwani mpaka leo zile kuta ziko, Wale waliokwenda visiwani wajua, kishika hivi toka toka toka, basi alikuwa nafikiri wao wenyewe hata hawana sabuni, hutumia tu hizo kifiki, sawa. Thumma ghsilha, lakini ukimaliza kisha ufanye nini? Uoshe. Sasa lakini nini? Sasa ukitaka kumaliza kutamba baada tamami listinjai, utaangalia bisabuni. Utaangalia nini? Sabuni. Mtu asikose sabuni. Maanake hizi vyoo vyetu sivyo, si zile haiti, si zile kuta za zamani zenye kutotoa matoka manini. Hizi zimepigwa palasa za kisawasawa. Hivyo hiyo Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.